Tunawakaribisha kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tumewaletea namna ambavyo unaweza ukakabiliana na utitiri, chawa na viroboto kwa kuku. Kuna wakati kuku huwa wanatembelewa na hawa wadudu na huwa wanakuwa ni hatari zaidi kwao, wanakuwa ni hatari sana. Unaweza ukawa unahangaikia na kumtibia kuku, unahisi labda na ugonjwa fulani na ugonjwa fulani, kumbe yeye anasumbuliwa na hawa chawa, viroboto pamoja na utitiri. Ni muhimu sana kuwachunguza kuku, ni muhimu pia kutambua dalili za hawa wadudu kwa kuku wako. Maana unaweza ukawa unahangaika na kumtibia magonjwa mengine, kumbe shida kubwa kwake ni chawa, utitiri pamoja na viroboto. Sasa naomba leo hii ufuatane nami mpaka mwisho ili ujue ni dalili gani za kutambua kuwa kuku wako wana hawa wadudu, lakini pia ni namna gani unaweza kukabiliana na hawa wadudu kwa njia za asili na njia za dukani. Kuna dawa za asili nyingi sana ambazo zinasaidia kukabiliana na hawa wadudu, lakini vile vile kuna dawa za dukani nyingi pia ambazo unaweza ukazitumia kukabiliana na hawa wadudu. Kwa hiyo leo hii nitakutajia vile vitu ambavyo vinafanya kazi vizuri zaidi. Vitu vyote vinafanya kazi vizuri, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya vizuri zaidi kwenye utitiri. Unaweza ukapambana navyo kwa muda mfupi na ukawa umemaliza kabisa tatizo la utitiri, chawa pamoja na hivi viroboto. Sasa kwanza kabisa nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo tuweze kukupa mafunzo hayo ya ufugaji kwa muda wa miezi miwili. Utaelekezwa namna ya kumhudumia kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja aliyetoka kuanguliwa, umpe kitu gani na kitu gani usimpe ili uweze kumkinga dhidi ya magonjwa, lakini pia ili aweze kukua vizuri asikusumbue na changamoto za vifo ukijiunga na hili kundi. Lakini pia ukijiunga na hili kundi utaweza kuuliza maswali na utajibiwa. Lakini pia kama unahitaji ushauri kuhusiana na ufugaji ukijiunga na hili kundi utauliza na tutakujibu vizuri kabisa. Hakikisha tu unalipia hiyo shilingi 5,000 ndipo tuweze kukupa hizi huduma. Kama unaona hauwezi kulipia hiyo shilingi 5,000 basi usiwe unatusumbua kutupigia simu kila wakati, unatuuliza, unatupa changamoto. Jamani, tunaomba mtusamee kwa hapo, kwa sababu tuna watu wengi sana ambao tunawahudumia. Ndio maana tunawaomba mchangie hiyo shilingi 5,000 ili muweze kuzipata hizo huduma. Lakini pia sisi KingoFarm tuna vitabu vizuri kabisa vya ufugaji. Tuna vitabu vya aina mbili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki kimebeba miongozo yote ya kumhudumia kuku, kuanzia jinsi ambavyo utamlea, formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula. Kama huwa unapenda kutengeneza chakula mwenyewe, basi hiki kitabu kitakuelekeza formula zote za kuku ambazo zinafanya vizuri, zimefanyiwa majaribio na tunazitumia shambani kwetu na tunapata matokeo mazuri kabisa. Kuku wako hawatagi vizuri, kuna formula humu kwenye kitabu ambayo itakusaidia kuku wako watataga mayai mengi sana. Lakini pia kuku wako wanadumaa, kuna formula humu itakusaidia kuku wako watakuwa na afya bora. Kwa wale ambao wanatotolesha vifaranga wa kienyeji au chotara, basi humu kwenye kitabu kuna formula ya kumwanzia yule kifaranga mwenye siku moja na akakua vizuri kabisa bila changamoto ya aina yoyote ile. Lakini pia humu kwenye kitabu kuna mada ya magonjwa na tiba. Hapa pana magonjwa, dalili pamoja na madawa ya dukani na ya asili. Kwenye hiki kitabu hatuna dawa nyingi za asili, ila tuna baadhi ya dawa ambazo zitakupa mwongozo kwenye ufugaji wako, hizi dawa za asili. Lakini pia tuna kitabu sasa ambacho ni cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kimebeba tiba za asili tu za kuku, namna ya kuandaa, namna ya kutumia, siku za kuwapa. Hiki kitabu kitakuonyesha. Kina tiba za asili, kina kinga za asili, lakini pia kina vitamini za asili ambazo unaweza ukaziandaa nyumbani kwako na ukawapa kuku wako. Ukiwa na hiki kitabu cha tiba za asili, utapunguza gharama ya kununua madawa ya dukani kwa 100% kwa sababu kuna tiba nyingi sana za asili ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye ufugaji wako wa kuku. Ni tiba ambazo zinapatikana kwenye mazingira ya kawaida, nyingine zinapatikana maporini, nyingine tunapanda nyumbani kama maua, lakini nyingine unaweza ukazipata tu sokoni kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo ningekushauri wewe mfugaji ambaye unakumbana na changamoto nyingi za ufugaji, unakumbana na changamoto za magonjwa, hakikisha una hiki kitabu cha tiba za asili, kitakusaidia sana, kitakuvusha, kitakutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Lakini pia kwa wewe mfugaji ambao huwa unakumbana mara kwa mara na changamoto, unakumbana na hasara nyingi za ufugaji, au kwa wewe mfugaji ambaye unahitaji kuongeza maarifa zaidi ya ufugaji, ningekushauri ununue vitabu viwili, kitabu cha safari ya ufugaji, kitabu cha tiba za asili za kuku. Lakini pia ningekushauri ujiunge na kundi letu kwa kulipia shilingi 5,000, ambapo ukilipia shilingi 25,000 utazipata hizo huduma zote vizuri kabisa na utamaliza changamoto za ufugaji au utazitatua kwa kiwango kikubwa sana. Kitakachobaki ni wewe na kujituma kwako, lakini maarifa yote utayapata kwenye hivi vitabu na pia kwenye kundi la WhatsApp. Kama unahitaji hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta.
Sasa nikirudi kwenye somo letu la leo linalohusiana na namna ya kukabiliana na chawa, viroboto pamoja na utitiri kwa kuku wako. Kwanza kabisa tuangalie dalili. Utatambuaje kama kuku wako wana chawa, wana viroboto au wana utitiri? Zifuatazo hizi nitakazokutajia ni dalili ambazo ukiziona kwa kuku wako basi ujue kabisa hawa kuku wanasumbuliwa na hawa wadudu. Kwanza kabisa kuku kama ni kuku ambaye anataga, utamkuta ameacha kutaga, yani ghafla tu amestop hatagi, hasa hasa kwa kuku chotara. Jamani, kuku chotara wakiwaga na hawa wadudu huwa hawatagi, au layers huwa hawatagi wakiwaga na hawa wadudu. Na hata kama ni wa kienyeji pia nao huwa hawatagi. Na kama ni wa kienyeji, kama ni kuatamia, basi utamkuta yani ameatamia, lakini mwisho wa siku ametoka na kifaranga kimoja au wawili, hata mayai 10, 20 yote ameyaacha. Ametotoa vifaranga wachache basi ameondoka. Na wale vifaranga watakaototolewa utawakuta nao wamepata huo utitiri. Kwa hiyo ukiona kuku wako yule anayetaga hatagi vizuri, mchunguze kwanza utitiri. Je, ana utitiri, ana chawa, ana viroboto? Lakini pia ukiona kuku wako ameatamia mayai machache, yani ameatamia mayai mengi lakini ametotoa vifaranga wachache, mchunguze pia kama na hawa wadudu, kwa sababu hiyo pia ni sababu ambayo itampelekea yeye aatamie kidogo tu, aatamie atotoe vifaranga wachache, kwa sababu anakuwa hayuko comfortable, yani anakuwa ana stress. Kwa hiyo inamfanya yeye ashindwe kufanya kazi yake vizuri kutokana na hao wadudu jinsi ambavyo wanamsumbua kwenye mwili wake. Lakini dalili ya pili, kuku huwa wanadumaa. Kuku wako unakuta ukuaji wao sio mzuri, unahangaika kuwapa chakula kizuri, unawapa madawa, lakini unaona bado kuku wale wanadumaa. Kitu kinachowafanya wadumae ni hawa wadudu kuwashambulia kwenye miili yao. Wanapokuwa wanawashambulia, wanawakosesha raha, wanawakosesha furaha, wanashindwa kuchangamka, wanashindwa kula vizuri, muda wote wanakuwa tu wamejikunyata. Basi kuku hao huwa hawawezi kukua vizuri, wanadumaa. Yaani utawaona yaani umewapa chakula kizuri, unawapa vitamin, lakini bado kuku wale wanadumaa. Ukiona udumavu umekithiri kwenye banda lako, jaribu kuwachunguza, washike kuku hawa waangalie, je, wana utitiri, wana viroboto, wana chawa? Lazima tu utagundua kitu kama hicho kwa kuku wako. Na dalili ya tatu ya hawa wadudu kwa kuku, kuku huwa hawachangamki. Mara nyingi wanakuwa ni kuku ambao wamenyong'onyea tu, yani hawachangamki kabisa. Mara nyingi utakuta ni kuku ambao wamekosa furaha kabisa, yani wamekosa furaha. Wengi utakuta wakijikuna kuna sana kwenye michanga, kwenye nini. Hawa kuku huwa wanakuwa wana hiyo tabia. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaiona na ambayo huwa tunaitumia sana, ukiangalia kwenye miili yao, kama ni chawa huwa wanapenda sana kutembea kwenye miili yao, wanakuwa wadudu wadogo wadogo sana, wanatembea sana kwenye miili yao. Lakini kama ni viroboto au utitiri, utawakuta kwenye baadhi ya maeneo kama kwenye macho, basi utawakuta wamejaa sana pale, basi ujue kuku hawa wanasumbuliwa na viroboto au na utitiri. Na kama ni chawa utawakuta kwenye miili yao wakitembea sana. Lakini pia dalili nyingine ya hawa wadudu kwa kuku wako, unakuta kuku wameanza wananyonyoka manyoya, manyoya yao yamekuwa ni mabaya, yani hayavutii kabisa na yananyonyoka kabisa. Au basi ujue kuku wako wanasumbuliwa na viroboto au chawa au utitiri. Sasa hawa wadudu ni hatari sana kwa kuku kwa sababu mara nyingi wanawakosesha furaha, wanawapa stress, lakini vile vile wanawafyonza damu, kitu ambacho kinapelekea wawe na matokeo mabaya kwa sababu wanakuwa wanafyonza sana damu. Sasa hawa viroboto na utitiri huwa wanawafyonza sana damu kuku. Sasa hizo ni dalili ambazo ukiziona kwa kuku wako, basi jaribu kumshika kuku, mchunguze vizuri, utakuta tu ana hawa wadudu. Angalia ukuaji wake, angalia utagaji wake, angalia hali yake. Mara nyingi amekosa amani, hajachangamka, basi mchunguze huyu kuku. Sasa tuangalie namna ambavyo unaweza ukakabiliana na hawa wadudu. Wadudu wameshaingia bandani kwako, unafanyaje? Kuna njia mbili, kuna njia za asili pamoja na njia za dukani. Nikianza na njia za asili ambazo utazitumia kwa hawa kuku. Kwanza kabisa huwa tunatumia kitunguu saumu. Hawa wadudu jamani, hasa hasa viroboto na utitiri, wao hawapendi ile harufu ya vitunguu saumu, ni harufu ambayo inawakera. Vitunguu saumu vina chemical ambayo inawafanya hawa wadudu wasifurahie kabisa ile hali, yani hawafurahii kabisa ile hali. Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili. Unaweza ukasaga hiki kitunguu saumu na yale maji yake ukayamwagia bandani, wenyewe tu wataondoka automatically kwa sababu hawapendi ile hali. Lakini pia njia nyingine, unaweza ukasaga hivi vitunguu saumu ukawawekea kwenye maji yao ya kunywa. Kuku akinywa yale maji ambayo yana hii harufu ya kitunguu saumu, ile harufu ikawa inatoka kwenye mwili wake, hawa wadudu wenyewe wataondoka kwa sababu sio hali ambayo wenyewe wanaipenda na sio harufu ambayo wenyewe wanaipenda. Njia ya pili, unaweza ukatumia kisamvu. Kisamvu ni hiki kisamvu cha mihogo. Ukachuma hiki kisamvu, ukakitwanga vizuri kabisa, Ukaweka kwenye maji mengi na kisamvu chenyewe kikawa kingi, concentration ya kisamvu ikawa ni nyingi sana kwenye yale maji, ukamwagia bandani, banda zima ukamwaga yale maji ambayo yana mchanganyiko wa hiki kisamvu ambacho kimepondwa, ukamwagia banda zima, ukutani na kila sehemu ukamwagia. Hawa viroboto sijui chawa, utitiri pia huwa hawapendi ile harufu ya kisamvu, kwa hiyo wataondoka kwenye lile banda. Na njia ya tatu ambayo unaweza kuitumia ni jivu. Hili jivu unaweza kuliandaa jivu lako, lakini ile jivu mimi naona ambalo huwa linafanya vizuri zaidi ni lile jivu ambalo kidogo linakuwa lina joto. Jivu yani sio moto, angalia usiweke moto usije ukachoma banda. Hapana, tafuta jivu ambalo lina hali fulani ya joto ila halina moto. Ukawatoa kuku wote labda ukalimwaga bandani. Baada ya muda ndo unaweza ukaendelea kulisafisha na kuweka malanda labda au matandazo ukawaingiza kuku. Jivu nalo huwa linaondoa sana hiyo utitiri, viroboto pamoja na chawa. Lakini pia njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni mafuta ya mawese. Kuna mafuta ya mawese, mafuta ya nazi, lakini pia na mafuta ya taa. Nikianza kwenye haya mafuta ya mawese na mafuta ya nazi, haya utachovya tu kwenye kitambaa, halafu utawapaka yale maeneo ambayo unaona utitiri au chawa au viroboto wapo, unawapaka, wao wataondoka, kama ni mafuta ya mawese au mafuta ya nazi. Lakini hapo kwenye mafuta ya taa, mara nyingi naona ukiyatumia huwa yanatoboa kuku, yanawapa kuku vidonda. Ndio maana kama mfugaji ningependa nikushauri usipende sana kuyapaka kwenye mwili wao, kwa sababu mara nyingi ukiyapaka kwenye mwili wao huwa yanaleta vivi vidonda. Kuku huwa wanatoboka sana vidonda ukiwa unawapaka kwenye mwili wao. Kitu ambacho unaweza ukafanya kwenye haya mafuta ya taa, labda ningekushauri ukayamwage kwenye viota, kwenye vile viota ambavyo kuku wanataga au bandani, unaweza ukanyunyizia haya mafuta ya taa. Lakini kwenye miili yao nahofia sana kukushauri kwa sababu kuna wakati huwa yanawatoboa. Hizo sasa ni baadhi ya dawa za asili ambazo unaweza kuzitumia kutokomeza hao wadudu. Tukija kwenye dawa za dukani, dawa za dukani ziko nyingi sana. Kuna Expert, sijui kuna dawa gani ile nyingine imeandikwa Ahera, kuna nyingine imeandikwa nini Virid, na yenyewe huwa inasaidia. Lakini sisi KingoFarm hapa shambani kwetu tumekuwa tukitumia Expert na tunapataga matokeo mazuri sana. Expert ilitupatia matokeo ya haraka sana kwa muda mfupi. Kama una uwezo wa kuipata basi unasumbuliwa na hao wadudu na unataka utumie dawa ya dukani, ningekushauri tumia Expert. Hata hizi nyingine pia zinafanya vizuri sana, lakini sisi KingoFarm tuna uzoefu wa Expert kwenye shamba letu. Namna nzuri kabisa ya kukabiliana na hii changamoto, ukiona huwa unakumbana nayo mara kwa mara, basi hakikisha unaimarisha usafi wa banda lako. Usafi kuuimarisha sio kwamba kila siku huwa unafagia banda, hapana. Pindi utakapotaka kusafisha banda na unaona huwa unasumbuliwa na hii changamoto, basi utatumia haya maji yenye kisamvu au utatumia maji yenye kitunguu saumu kusafishia. Utayamwaga banda zima, utasafisha vizuri kwa kutumia haya maji yenye hivi vitu, au utasafisha kwa kutumia jivu, alafu uendelee na kuwafugia kuku hilo banda. Sasa hizo ni namna ambazo unaweza kukabiliana na hawa wadudu. Niwakumbushe tu sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwa kulipia ada ya shilingi 5,000, lakini pia tuna vitabu viwili, kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo ya ufugaji, lakini pia tuna kitabu cha tiba za asili ambapo hivi vitabu vyote ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp kwa gharama ya shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Ni vitabu vizuri sana, pia ni kundi zuri ambalo litakupa maarifa mazuri sana ya ufugaji. Asanteni sana, tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini pia kama una uhitaji wa huduma zetu usisite kuchukua namba hapo kwenye video na ukatutafuta. Asanteni sana na Mungu awabariki.